Ukimwangalia Mluguru hapa kama anakuja kufanya kazi kubwa, lakini upande huu wa red corner pia ndugu yangu Yusuf yuko makini.
Ya chini ya mkanda au mwenzio akaanguka chini au sawa.
Juma Shamte, unasemaje?
Gairo, kazi ipo.
Ndio.
Kazi ipo. Sisemi chochote lakini naona kama kanokauti pia hapa kapo.
Ala.
Kanokauti kapo. Yusuph Suleiman ni mzuri, Juma Shamte kutoka Gairo ni mzuri, na tukizingatia watu wa Gairo katika wiki zote za nyuma walikuwa wakituhakikishia vizuri, ni wachezaji wakali, ni wazuri, na Yusuph Suleiman pia yuko sawa. Sasa sisi tunazungumza kazi wanaifanya wao bwana. Tuangalie, hii ni raundi ya kwanza.
Sisi tunazungumza kazi wanaifanya wao. Huyo ambaye amevalia bukta yake ya blue yenye rangi nyeupe ndio anaitwa Yusuph Suleiman kutoka Vingunguti, Dar es Salaam, na Juma Shamte huyo ambaye amevalia bukta yake nyeusi ikiwa na nakshi za njano.
Oh.
Tuangalie mambo yanakwenda namna gani. Round ya kwanza, hey, come on.
Sawa. See. Ile zilikuwa zinaumana sasa hivi.
Hii ni kama heavyweight ukiangalia hii.
Kama heavyweight hivi, lakini kilo 69 tu.
Lakini ni kilo 69 hii. Kilo nyingi hizi.
Wapo kwenye middle hapa hapa middleweight ya. Sio mbali sana.
Na hawa wanaonekana ngumi wanazijua hawa. Huu mchezo wanaufahamu vizuri.
Hawa ngumi wanazijua na nafikiri kama wanashajuana, kama wamefuatiliana kwenye Vitasa Plus, kwa kila mmoja amekuwa na tahadhari na mwenzie.
Ndio.
Safi. Shamte naona kaingia na 1-2 nzuri. Yusuph Suleiman kaona isiwe tabu, hata nikushikilie kwanza, tuvute vute nguvu kwanza.
Tupunguze pressure. Haya, ngoja tuangalie mambo yatakavyokwenda. Mambo ni mazito kweli kweli hapa. Wanaviziana. Piga ngumi moja lakini imekataa.
Oh. Piga kota lile juu ya kichwa limefeli. Safi.
Piga front. Ah! Aya!
Safi.
Amemchanganyia hizi. Amemchanganyia.
Hapa nilisema Katanga, hawa watu wanajuana. Kwa hiyo kila mmoja ana tahadhari sana na mwenzie, ndio maana mmoja akianza kupiga basi mmoja anakuwa yuko makini kumkamata mwenzie ili asiendelee kufanya vitu vingine.
Wanajuana. Sawa.
Safi. Oh, safi imekataa.
Ai, imekataa ile. Kubali ile. Mambo anasema usinishike bwana, niache.
Shamte bado una nafasi nzuri ya kupiga vifuti.
Ndio.
Yusuph Suleiman kama kidogo anakubali kuinama. Sasa Shamte ana nafasi hicho kifuti.
Ah!
Shamte
Shamte vipi bwana? Hawa kweli wanajuana kwa sababu hizi ngumi zinakwenda kwa tahadhari sana.
kwa tahadhari sana hivi.
Wako vizuri.
What?
Hakuna anayekubali kumwachia pumzi mwenzake.
Hakuna. Na unajua kwamba nikimpa nafasi mwenzangu nimekwenda na maji.
Kabisa, kabisa, kabisa. Pambano hili ni kali. Tunashuhudia hapa. Na watu wana nguvu. Kilo 69 si mchezo.
Wana nguvu 69 hiyo wana nguvu.
Kilo 69 si jambo dogo. Hawa watakuwa wanakula sana hawa. Kiwekea msosi hao, wakiwakaribisha nyumbani hawa.
Basi ujipange.
Ujipange kweli kweli. Naona ngumi nzito zinavyokwenda.
Ngumi zinakwenda na bado tu sijakubali kwenye mwili wa mmoja wapo, lakini makonde ni makonde kweli kweli anapigwa.
Hey, come on. Na tunasikia.
Shamte ana nafasi bado, namwambia ana nafasi ya vifuti, bado ana nafasi ya vifuti kwenye tumbo la Yusuph Suleiman. Naona bado hajaamka. Ni raundi ya kwanza, raundi ya mabondia.
Aha. Ah. Piga kifuti lakini akija kama mahala pake.
Hajakaa sehemu yake sawa sawa.
Ila amejaribu.
Amejaribu wewe, kanisikia safi.
Raundi ya kwanza imemalizika. Raundi ya kwanza imemalizika. Tathmini yako ikoje hapa Hamisi Mwaitai?
Mechi nzuri. Raundi ya kwanza imemalizika, wa jamaa wote ni wakali. Yusuph Suleiman ni mkali, Juma Shamte kutoka Gairo ni mkali. Ila bado nasema kitu kimoja.
Yusuph Suleiman huyu ambaye amevalia blue na mchirizi mweupe, na Juma Shamte huyu ambaye amevalia kutoka Morogoro Gairo kule. Huyo ni Yusuph Suleiman ambaye unamuona hapo, yu tayari kabisa kwa ajili ya kuonesha, na huyo aliyevalia nyeusi na njano ndio Juma Shamte. Tuangalie nini kitatokea raundi hii ya pili. Vitasa Plus.
Safi, good.
Ha?
Safi kwa wote wawili Katanga.
Wote wawili.
Wote wawili ilikuwa iko sawa. Safi. Kifuti sasa anapiga vifuti. Shamte kanisikia. Safi, good. Sasa ndo kinawaka sasa. Safi, weka. Oh, hey, come on. Weka. Safi.
Kifuti.
Hicho.
Hey! Akina nguvu.
Sio sehemu yake. Kajibu.
Akifiki.
Kajibu.
Achia nene.
Raundi ya pili sasa weka tuweke sasa.
Weka tuweke. Na ulisema lakini.
Hakuna kulala. Nilisema hii raundi ya kwanza ya kwao, raundi ya pili kasi kasi. Safi.
Tuangalie sasa. Mashabiki kidogo, tulia tulia tulia.
So naambia wewe unamwambia mzee atulie na katika haja kupigana. Atulie afanye nini sasa?
Ili apigwe.
Ili apigwe. Mimi napigana naambia nitulie na panatuliza kavipi?
Tulia tulia.
Safi Yusuf.
Kama ndio mimi ukiniambia tulia amestuli. Siletee habari zako hapa.
Safi.
Shamte bado gadi anashusha chini, anajisahau.
Anajisahau.
Sasa lolote linaweza likatokea. Weka tuweke hiyo.
Hawa wanataka kumaliza raundi hii mapema kabisa.
Kila mmoja ana hamu ya kumaliza raundi mapema.
Na hapa ni vigumu kumtabiri nani ambaye anaweza kafanikiwa kabisa.
Ngumu sana, ngumu. Ni ngumu.
Ngoja tuangalie. Ai, piga la kataa.
Katanga.
Anaonekana.
Oh.
Tik-taka ile.
Tiktaka lakini naona kama imekataa hivi.
Ile ni tik-taka. Piga teke la mbali lakini alifiki.
Imekataa.
No, imekuwaje tena Juma Shamte teke la mbali alifiki. Wameshaanza kuogopana hawa.
Juma Shamte bado nafasi ya vifuti unayo ndugu yangu, hutaki kuitumia. Utanikumbuka siku za mbele huko. Nakwambia vifuti unavyo kabisa, kwa sababu Yusuph Suleiman anakubali kuinama, lakini hatumii. Safi. Oh, good. Safi. Hii ndio faida ya kuruka bila sababu ya msingi. Safi, ameruka na kakutana na jab kidogo, kaenda chini.
Ameruka, amekutana na jab ikamweka chini. Afa kanyanyuka haraka haraka.
Kainuka haraka haraka, anaona kama niko fiti na uwezo wa kuendelea.
Niko fiti. Wow, ngoja tusubiri tuone. Na hii front kick imekataa.
Na zote zinakataa, sio hii.
Huyu mama ameshaanza kuchoka Juma Shamte. Juma Shamte ameanza kuchoka inaonekana.
Oh. Sasa mangumi anakuwa havieleweki, ngumi zimekwisha kuwa hazieleweki.
Anapiga vifuti ya vina nguvu.
Waswahili wanakuambia ngumi mpapaso hizo, haziumizi hizo.
Hii ni papaso style eh.
Haziumizi kabisa hizo. Weka tuweke, haya haya.
Weka tuweke, weka tuweke. Weka tuweke. Nani ni nani?
Oh, oh.
Hai. Ameamua sasa mbebe.
Hapo ndo pa kupumzikia Katanga hapo.
Unamkumbatia kidogo kama mnacheza blues hivi.
Hapo ndo pa kupumzikia.
Oh!
Raundi ya pili.
Raundi ya pili imekatika. Ulisema Hamisi Mwaitai kwamba raundi hii ya pili inaweza ikawa na mambo mazito sana ukilinganisha na raundi ya kwanza jinsi ilivyokuwa.
Na imeanza vizuri kabisa. Mtu kapiga mawashi, mmoja kapiga round kick, afu zote zimekutana hewani. Huyu mmoja kamkosa mwenzie na huyu mmoja kamkosa. Hii tikitaka hii si staili gani?
Hii ni chogo chemba inaitwa hii.
Chogo chemba. Imekuwa mateka kama farasi unaruka nyuma sasa.
Unaruka mzima mzima, unajisusa manake.
Kwa kweli Katanga, raundi ya pili imekuwa ni raundi ya vuta na kuvute.
Black Panther Oyster Bay, Dar es Salaam. Mapambano ya kickboxing, vifuti, mateke na unaona na ngumi pia zinaunganishwa ndani yake. Hii ni robo finali. Amepigwa teke la juu lakini halijafika. Amepigia mbali manake. Bado anaviziana. Piga lingine limepitiliza.
Oh.
Anapiga ngumi, anainama sasa huyu Yusuph Suleiman.
Safi. Ndio nikasema kwamba huyo Shamte ana nafasi ya vifuti lakini hajajua jinsi ya kuvitumia.
Woohoo!
Sasa ni MMA sasa.
MMA
Ambia hii sio sehemu yake, inukeni, tunataka mpigane juu.
kabisa kabisa. Nyanyukeni mwanze tena upya. Ajwa. Piga teke la mbali alifiki. Juma Shamte anaogopa.
Shamte. Oh, karudia tena.
Tik-taka nyingine.
Hii tikitaka yake sijaijua.
Atakuwa mwalimu kamfundisha hii afanye hivi.
Sijajua anaipiga vipi, natamani inasa alafu tuone kwamba inamsaidia vipi.
Sawa. Na anaweza kairudia.
Safi.
Mateke yake anafika juu kabisa.
Lakini hana target.
Yanazidi kimo cha mpinzani wake.
Lakini hana target.
Piga front kick.
Safi.
Wow.
Good.
Hizi ngumi za wanaume hizi.
Leo miamba miwili imekutana leo.
Ngumi.
Safi. Good. Weka. Safi, kamkwepa.
Huyu mama anaenda tu.
Kaenda afu kamkwepa mzima mzima sasa. Yaani kamkwepa wangu wangu ile.
Juma Shamte anaona leo kazi ipo.
Juma Shamte gadi ikae kichwani Juma.
Juma Shamte mwenye blue,
Juma Shamte mwenye nyeusi na njano.
mwenye nyeusi na njano.
Yeye anawakilisha Gairo yeye.
Morogoro hiyo.
Safi.
Ngumi zimekubali.
Ngumi zimekubali. Kifuti, kifuti. Ah, kachelewa. Safi.
Front kick.
Nzuri.
Front kick nyingine amelipa.
Hey. Hey.
Sasa hii itakuwa mieleka hii.
Hii sasa hii vuta ni kuvute anasema hii.
Hii ni kama mieleka.
Hii bwana. Na yote hii Katanga ni kuchoka tu. Ukishachoka bwana hujui unachokifanya.
Unatafuta kidogo sehemu ya kupumulia.
Oh. Bado haelewi afanye nini. Haelewi afanye nini.
Haya sasa twendeni kazi. Wanaume, piga front kick nusu haijafika. Piga ngumi.
Safi.
Imekataa. Imekataa. Piga kifuti hafifu kweli kweli na yeye amelipa.
Kifuti ambacho hakina faida yoyote.
Amepiga kingine amelipa lakini havina nguvu.
Safi. Safi. Anamseti lakini kila akipiga hooks zinakataa.
Zinakataa.
Shamte, Shamte ingia Shamte.
Ameshachoka sasa, anaingiaje hapa? Unaona anapiga kama staili ya kupopoa hivi.
Oh. Hey. Hey. Safi.
Shamte kama kakubali Amekubali Shamte.
Shamte kama kidogo anaanza kukubali naye.
Shamte amekubali.
Twende, oh, kifuti.
Shamte amekubali, anasema potelea mbali, inawezekana amuone mpinzani wake.
Kifuti, unajua wao kweli haoni lakini sisi ndo tunaona huko. Shamte jab, ai right ambayo haina maana yoyote.
Haina maana, mwenzake ametoa gadi, amechukua.
Right. Yaani mtu kashusha gadi chini, unapiga right na bado humpati.
Ndio. Oh.
Hali sekunde zilizobakia ni chache Katanga, lakini hali bado ni ngumu kwa mabondia wote wawili.
Shamte hali ngumu kwa mabondia wote wawili, lakini naona kama kwa upande wa Juma Shamte zaidi. Raundi ya tatu imekatika.
Oh, round imekwisha.
Raundi ya tatu imekatika. Yusuph Suleiman kidogo kama ameamka hivi.
Kidogo
Kidogo sana kama ameamka.
unajua Katanga, kitu ambacho naweza kumpongeza Yusuph Suleiman kwamba anaweza kukwepa.
Ndio.
Anaweza kukwepa lakini anashindwa kufanya kitu baada ya kukwepa anafanya nini?
Sawa sawa.
Anashindwa kuendelea pale. Tukimwangalia hizo. Okay, sasa nimeelewa. Huu mguu wa kulia ulikuwa unakwenda usoni, huu mmoja unaanzia tumboni unakwenda usoni.
Aha.
Lakini ndio zilikuwa hazifiki, double kick tumboni na usoni.
Ah. Ile ni double kick.
Unaona?
Alikuwa anachanganya manake.
Uzuri wa Juma Shamte alikuwa anapata nafasi ya vifuti tangu mwanzo unasema, lakini
Tafutwa African Fighting King, na katika bauti hii tayari hatunaye mshindi kufuatana na uamuzi wa majaji. Judge namba 1, Judge Pendo Njau, yeye amescore 30-27. Judge namba 2, Judge Anthony Ruta, yeye amescore 29-28. Judge namba 3, Judge Benny Kajungi, yeye amescore 30-27. Na kwa mantiki hiyo basi mshindi wetu ni kutokea kona nyekundu, Yusuph Suleiman.
Yusuph Suleiman kutoka Gairo, kutoka Vingunguti Club.
yes.
Huyo mwamba mwenye blue.
Hakika ilikuwa ni pambano zuri na kila mmoja atapewa zawadi yake kwa kuweza kushiriki. Ataanza kupewa yule aliyeshinda na yule aliyebondwa naye atapata zawadi yake.
Yusuph Suleiman kutoka Vingunguti Club.
Asanteni.